Kando na hayo, tuelekee katika ulingo wa siasa ambapo iwapo kutakuwa na duru ya pili ya uchaguzi mkuu mwaka wa 2013, Waziri Mkuu Raila Odinga huenda akaambulia patupu. Kulingana na matokeo ya utafiti wa kura ya maoni uliofanywa na kampuni ya Ipsos Synovate, umaarufu wa chama cha TNA kilichozinduliwa mapema mwaka huu umepanda kwa kasi na kufikia asilimia 27, huku chama cha ODM kikiongoza kwa asilimia 35. Hili likiwa ni ongezeko la asilimia 3. Alimanzu na uchambuzi zaidi wa matokeo hayo na yanamaanisha nini hasa wakati huu ambapo kuna msimu wa kuhamahama kwa wanasiasa kutoka vyama kimoja hadi kingine.
Huku joto la kisiasa likianza kupandisha ratili yake, ndivyo hisia mbalimbali miongoni mwa Wakenya zinavyoendelea kutolewa. Kupitia matokeo ya utafiti wa hisia za siasa miongoni mwa Wakenya uliofanywa na kampuni ya Ipsos Synovate, iwapo uchaguzi mkuu ungefanyika leo, basi kungelikuwa na duru ya pili ambayo Waziri Mkuu Raila Odinga angeambulia patupu. Kulingana na matokeo ya duru ya pili, Waziri Mkuu Raila Odinga angeshindwa na wagombezi wenza kama vile Naibu Waziri Mkuu Uhuru Kenyatta au Musalia Mudavadi.
Asilimia 42 ya Wakenya walisema kuwa wangemuunga mkono Waziri Mkuu Raila Odinga, huku asilimia 50 wakisema kuwa wangemuunga mkono naibu wake Uhuru Kenyatta. Tunaona kuwa wale ambao wagombezi ambao wako katika hali ya umaarufu au ambao wangeungwa mkono sana sana dhidi ya waziri mkuu sana sana ni Uhuru, Kalonzo na Mudavadi.
Hata hivyo, umaarufu wa chama cha ODM umeendelea kupaa, lakini kasi ya chama cha TNA pia inawatia hofu vyama vinginevyo. ODM inaongoza kwa asilimia 35, ikiwa ni ongezeko la asilimia 3 zaidi ikilinganishwa na mwezi wa Julai. Chama cha TNA nacho ina asilimia 27, ikiwa ni ongezeko la asilimia 11 zaidi ikilinganishwa na utafiti wa mwezi wa Julai.
The support levels for ODM has remained consistent or constant over the last period that you've done the survey, that is from April to September. Now, the significant change has been on TNA. Now that you've done it most recently, the support levels have gone to 27%. The change is very significant.
Wakenya pia waliulizwa kando na Rais Mwai Kibaki wangempigia nani kura iwapo uchaguzi ungefanyika leo. Waziri Mkuu Raila Odinga alitokea kuwa maarufu zaidi akiwa na asilimia 36, ikiwa ni ongezeko la asilimia 3 kutoka utafiti wa mwezi wa Julai, huku Uhuru Kenyatta akiwa na asilimia 30, ongezeko la asilimia 7 kutoka utafiti wa mwezi wa Julai.
Asilimia 36 ya Wakenya walisema kuwa wangemuunga mkono Waziri Mkuu Raila Odinga, huku asilimia 30 wakisema kuwa wangemuunga mkono naibu waziri Uhuru Kenyatta. Asilimia 7 walisema kuwa wangemuunga mkono Musalia Mudavadi, huku asilimia 6 wakisema wangemuunga mkono Mheshimiwa Ruto, asilimia 5 Kalonzo Musyoka, asilimia 3 Martha Karua, asilimia 1 Peter Kenneth, asilimia 1 Eugene Wamalwa, na kunao wengine ambao walitajwa kama Charity Ngilu, Ole Kiyiapi, Wetangula na wengineo ambao idadi yao ni chini ya asilimia 1.
Ni utafiti ambao umetoa sura ya ule msemo wa mbio za farasi wawili.
Tunajua wale watu wanasukuma ati iko farasi sijui ama ni punda mbili. Maneno hiyo ya punda na farasi sijui mbili ama ngapi, hiyo ni ndoto ya mchana.
Huku ikiwa imesalia miezi mitano wa Kenya kuandaa zoezi la uchaguzi mkuu, mambo mengi huenda yakapelekea mabadiliko ya namna matokeo ya uchaguzi yatakavyotokea, ikiwemo baadhi ya wanasiasa kugeuka na kuingia katika vyama vipya, kando na lile zoezi zima la usajili wa wapiga kura ambalo linatarajiwa kuanza mapema mwezi wa Novemba mwaka huu. Ali Manzu, KTN Leo, Nairobi.